Miezi michache iliyopita kulikuwa na hali ya hatihati katika eneo la kaskazini mashariki kupitia habari zilizotolewa kuwa kulikuwa na tembe mbili ambazo ziko kwenye chupa cha chai ama ukipenda thermos, na wakazi wakaamkia kuvunja vunja chupa hiyo cha chai, lakini serikali ya kaunti ya Wajir kupitia sekta ya afya ilihakikisha kuwa itaweza kutuma tembe hizo mbili kwa maabara ya serikali ili kufanya utafiti zaidi kuhusiana na tembe hizo. Lakini tulipata ripoti hivi jana ambapo serikali ya Garissa iliweza kutuma hizo tembe mbili kwa maabara ya serikali, na serikali ilitoa uhakikisho kuwa na kufanya tafiti zaidi kuwa tembe hizo mbili ambazo zinapatikana kwa chupa cha chai kuwa zinaleta ugonjwa wa saratani. Hii leo tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi wa kaunti ya Wajir kuhusiana na maoni yao kwa ripoti ambazo zilitolewa kuwa tembe hizi mbili ambazo zimepatikana kwa chupa hiyo cha chai zinaleta saratani, na hii hapa ndo maoni yao.
Mimi naona kina mama anavunja ya kusema hii kitu inaleta kansa. So kama inaleta kansa, maoni yangu mimi nataka hiyo kitu, ningesema hii kitu tubwe. Kansa ni mgonjwa mbaya. Na kama naleta kansa ambayo iliangaliwa na ilijulikana inaleta kansa, mimi kwanza kuanzia leo sitakunywa na chai.
Nataka zungumza juu ya hii mambo ya kansa, juu ya hii thermos vile inasemekana. Tulikuwa tunataka serikali iwe macho, Bureau of Standard ifanye kazi, madaktari zipelekwe huko ndio iangaliwe hii kitu ni kitu gani iko ndani. Sisi kama wananchi wa hapa Wajir tumeona kansa iko mingi, throat cancer ndio watu wanakusha kabisa, kila mwezi watu 10 na kadhaa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali iangaliwe Bureau of Standard huko, there is something wrong. Kwa hivyo tunataka iangaliwe na hizi vitu ipime vizuri. Hatuamini juzi walipima vitu vingine. Tunataka thermos 20 ivunjwe na ipelekwe huko iangaliwe nini, what is this? Kwa nini kitu white? Kwa nini hii kitu kama tablet? Mimi naona mbaya. Mimi mwenyewe niko na ugonjwa hapa mdomo. Nimepata shauri ya hiyo thermos peke yake vile mimi naamini. Kwa hiyo tunataka hii kitu isimamishwe na iletwe vitu vingine. Serikali iko na nguvu ya kuleta vitu vingine. Kwa hivyo hiyo mambo ya thermos iangaliwe na iangaliwe vizuri. Mambo ya China anaweka hapa tablet ndani, hatutaki. Tunataka iangaliwe vizuri na isimamishwe na isimamishwe na sisi hapa Wajir kuna mamiti tunaweza jiundia. Factory atakosa pesa. Kwa hivyo tunaomba iletwe vitu vingine badala ya hii.
Nimesikia kuna shida upande wa thermos. Mimi sijaamini kama daktari walisema inaleta kansa, mimi sijaamini juu tumeangalia ni kitu hata kuanzia tumekunywa chai kwanza yani kama miaka ngapi tangu mimi nimezaliwa mpaka sasa niko 22 years. Sasa hii hata nimekunywa nini cup moja na bado hakuna mtu amekufa.
Sasa macho yote yapo kwa serikali. Ripoti ambazo tulipata ilikuwa ni ripoti ya kaunti ya Garissa ambapo utafiti iliyofanyiwa tembe hizo mbili. Serikali ya kaunti ya Wajir baada ya kuzungumza na mojawapo madaktari aliweza kutuambia kuwa bado wanasubiri majibu kutoka maabara ya serikali na watatupatia ripoti kamili baada ya wao kupata ripoti hiyo kutoka maabara ya serikali. Mimi ni Faisal Abdurrahman nikiripotia televisheni ya Alpha TV.